Kiukweli mjomba, mama ananipa wakati mgumu sana. Kwa sababu ukizingatia mtu ambaye yeye analazimisha yeye baba yangu, kwanza ni rafiki yangu. Kuna wakati nashindwa kupaza sauti yangu kwa mama kwa sababu najua yule ni mzazi na sina mamlaka mimi ya kumchagulia mwanaume. Lakini kwa hichi kitendo ambacho nakifanya mama anakuwa ananikosea. Sura yangu nashindwa kujua niiweke wapi. Rafiki yangu mwenyewe ambaye nimemtoa kijijini kwamba mwanangu njoo tupoa tugange maisha, leo yeye anakuwa baba yangu mimi. Na mchizi mimi nazungumza naye kila siku, wewe mwanangu unanikosea kwamba yule huyu ni mkubwa wangu, tafadhali namuomba sana, lakini amekuwa ni mtu wa kunijibu kibei na kunidharau mimi. Inaniuma sana mjomba. Sana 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 sana. Kuna wakati hata nikikaa na rafiki zangu wengine, mama huwa akipita na mshikaji, jamaa wananicheka, angalia mama yako yule yuko na baba yako, alafu mshikaji yeye ni mshamba tu. Mjomba, inaumiza sana sana sana, nashindwa kujua hata nifanye nini, mpaka naamua kukwambia hivi, labda unaweza ukaa na dada yako kaongea naye.
Mimi nafikiri nimekuelewa kwa sababu hivi umesema ni huyu kijana ambaye unaishi naye hapa
Ndio huyo huyo,
ambaye anasema ni rafiki yako kutoka kijijini.
ndio.
Yule dada mbona mambo ya ajabu ajabu. Yaani yule wewe yule na wewe ni rika moja. Alafu leo hii tena eti wewe muite baba yule. Uone kama anajitukanisha mwenyewe. Kuna kufanya vitendo vya ajabu ajabu. Ni kuna wakati mwingine mimi nashindwa hata kuelewa yani. Hapo si yani hawa wanawake hawa. Yaani mpaka wewe mtoto mdogo unagundua kwamba hiki kitendo kinachofanyika ni cha kizalilishaji. Yeye hagundui hilo. Pamoja na kwamba ni mtu mzima. Asa hebu nisikilize, mimi wewe niache siku mbili hizi mimi nitamtafuta. Au hata kesho nikiwahi kurudi kazini mimi nitampigia simu aje nimuulize vizuri anielezee. Alafu mimi ataona nitakachomjibu.
Nitashukuru sana mjomba, na mimi sitomwambia chochote mama kama umekuja hapa, ila nakuomba sana mjomba, jaribu kuzungumza naye.
Wewe usimwambie chochote kuanzia sasa. Mimi ndio nitamuita, nitamwambia. Yes, atauliza nani kakwambia? Alafu nitajua kitu gani cha kumjibu. Yule mimi namudu yule, yule si mdogo wangu mimi. Hawezi kunifanya chochote mimi. Na akileta mchezo nitamzibu hata vibao mimi. Sababu ni upumbavu, ni uzalishaji. Yaani ananizalisha hadi mimi sasa. Kaka mtu. Na mimi leo hii niwe nakuja hapa, majirani wanatucheka hapa. Si upumbavu unaofanya huo.
Haina shida.
Mimi hata mimi, yani kama unavyoona umechukia wewe, hata mimi nimechukia kwanza sasa hivi. Yaani jinsi unavyonieleza, yani hata mimi nimechukia. Ni ujinga unaofanya. Mbona mtu mzima anakosa kujiheshimu?
Sawa mjomba, wametoka sasa hivi, ametoka na mshikaji, wanaenjoy kweli, yani wanajidai, si unajua, lakini mimi nitafurahi sana kama utanisaidia katika hili eneo.
Wewe niache, wewe nisikilize mimi. Mbona kama unasema hivi ni upumbavu. Ina maana hata nikitoka mimi hapa ni kitendo cha aibu kabisa, wananiangalia yani aibu.
Kiukweli unanikosea sana kaka. Mimi nafikiri unatambua wazi kwamba mimi yule ni mamangu mzazi. Unafahamu nampenda sana mamangu. Wewe ni rafiki yangu wa damu, hilo liko wazi. Na maana ya kukutoa kijijini kuleta hapa, tafsiri yake kwamba wewe ni ndugu yangu kabisa. Kiukweli sivutiwi kabisa na hiki ambacho kinaendelea hapa ndani. Siwezi kumlaumu bibi mkubwa, ila hizi lawama zinakuja kwako moja kwa moja. Ila pia siwezi kukulaumu na wewe. Lakini nimefikiri hii ni nafasi ambayo ninaweza nikazungumza na wewe na ukanielewa vizuri tu. Nafikiri hii ni nafasi ambayo nimefikiria naweza nikazungumza na wewe na ukanielewa vizuri sana. Unapofanya kitu, jaribu basi kunifikiria na mimi. Najisikiaje? Wewe ni rafiki yangu, alafu leo hii unatembea na mama yangu mzazi. Naona aibu sana kiukweli. Sura yangu hata sijui niiweke wapi.
Nakuomba sana kaka. Sana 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 sana. Naomba hili swala lisitishe haraka sana.
Kwanza unajua na kucheka sio kama nakudharau. Mimi nacheka kutokana na matendo unayonifanyia. Wewe nikuuliza swali, babako ni Muha, ni wa Kigoma, kabila tofauti. Mimi na wewe ni marafiki, sio ndugu. Sasa najitoa sasa kwenye urafiki sasa. Nabaki kuwa baba, nasimama kama baba sasa hapo. Hapo ndo uwe na adabu hapo. Tena uzingatie kabisa hiyo adabu hiyo. Uishikilie. Isije ikaanza kuonekana kama naanza na kuchongea kwa mama yako. Sitaki. Unaniambia mimi niachane na mama yako na unajua kabisa mama yako anapojua kupika. Wale kilo moja naweka nazi tatu. Kwanza kaa ukijua mimi siri chakula unachokula wewe ujue. Ananipikia cha kwangu. Leo hii nianza eti na
Dia. Ramanya. Vipi? Eh? Mbona hivi? Nini shida? Kwanza umeshakunywa chai?
Hiyo chai yenyewe kwanza nainywaje sasa hiyo chai yenyewe? Kama umemtuma ajali kunguta mimi.
Unasemaje?
Tena mnipatie na nauli sasa. Nipatie na nauli niende kwetu Kigoma. Mimi sijaiba kule wewe.
Mbona sikuelewi? Hebu sogea huko.
Alafu angejua mimi kwamba angejua mimi nimechanjia, ungekuta nishamchakaza ujue.
Hapo hapo. Kwanza naomba uniambie vizuri. Akukunje? Akukunje wewe kama nani? Kamote kuna kitu anachonitafuta.
Kwanza hapa penyewe nyumbani siendi. Nataka niondoke leo hii, nataka nauli niondoke.
We! Sikiliza nikwambie. Ameuwasha moto mtoto niliyemzaa mimi. Hawezi kunichagulia maamuzi. Atake we baba yake, asitake we baba yake. Hayo ni maamuzi yangu mimi. Hapa we uendi kokote. Hapa umefika, umenielewa?
Toto lenyewe halina hata adabu. Si bora liondoke tu pale nyumbani tubaki wawili bwana.
Hata usijali mpenzi wangu yule. Sisi ndio tutampa yeye nauli aondoke. Itajulikana inapatikanika wapi, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Ila yeye atapata nauli na ataondoka. Wewe uendi kokote. Nilichokiamua mimi, nimekiamua mimi. Mimi ndio nimemzaa Kamote. Atake baba yake, asitake baba yake. Twenzetu ndani, twende kanywe chai kwanza. Hawezi kunipanda mimi kama mtoto mdogo. Mimi ndio mama yake.
Baby, mimi nataka nikwambie kitu. Nakwambia kitu kimoja. Hicho chenyewe ukizingatia hicho. Tena ikiwezekana tuhame kabisa pale nyumbani.
Ame nani? Mimi pale nyumbani kwangu. Anajua ile nyumba mimi wakati napata shida na baba yake. Anajua mateso aliyonitesa babake mpaka tunajenga ile nyumba. Pale nyumbani kwangu mimi, nilipo mimi na wewe upo, mguu wangu mguu wako. Atatoka yeye, sio wewe. Unijui. Subiri, kwanza nimetoka huko kanitibua, niliyoyapatia kuna kuja huko nakutana na haya.
Tena siku ya kumfukuza uniambie mimi nimfukuze.
Na atakuita baba, atake wewe baba, asitake wewe ni baba yake tu. Twende kwenye chai.
Tena sasa nikwambie kitu sasa. Yaani siku ile nilivyokuona nikachanganyikiwa kabisa. Yaani pale pale ndo akili yote ikavurugika.
Yaani hata aibu uone. Kwa hiyo ulichokifanya pale nadhani nifurahishwa nacho. Hivi kwa akili yako nadhani ulichokifanya pale nifurahishwa nacho, afu wewe nakwambia hivi, kuanzia leo kaa mbali na mimi. Yaani ukiniona ona kama kituo cha polisi, kaa mbali na mimi.
Sasa mtu asiongee ukweli.
Ndio nakwambia kaa mbali na mimi. Sawa?
Nisiongee ukweli. Nimeshakuelewa mimi eti jamani.
Umemwelewa nani? Alafu wewe mbona wewe? Sasa sikiliza. Nisikilize kwa